Ukitaka mateke mimi nakupiga hata sasa hivi.
Tusifike huko basi. Tusifike huko kamanda.
No.
Van Damme wa Bongo.
Mimi Van Damme wa Kibongo, mshikaji wangu, ngoja nikwambie. Hizi fani. Okay. Madavidavi, sting room nini. Mimi wakati mwingine pia napenda niitwe hivi kwenye madavidavi ile, nikae pale sting room hivi na mwanamke mzuri mzuri hivi. Wale pale wale wanaojigi na wanawake wazuri wazuri. Maana sijui KAJALA, sijui Masepetu, bali nikikaa nao pale mimi pale sting room pale. Na fiti mbona?
Unatamani siku moja kuja kucheza movie na KAJALA au WEMA Sepetu?
Wote yani wale ndo wanakaa hivi na Seba sasa. Seba hivi aba na mlinda. Yani fanya kitu kama hicho. Umeelewa? Ndio tunaenda kule kwa wenzetu. Unaliona sorry, sije nikakosea. Umeona? Tuache. Sasa yule Jimmy yule na mimi. Jimmy yupo, Seba yupo. Tumefanya kazi nyingi sana tangu huko mwanzo na tulitabika sana. Lakini aliyetabika alikuwa Jimmy, sio mimi. Wallahi, wallahi nakwambia.
Kwa nini?
Hizi kazi nikifanya na Jimmy, to the same time Jimmy ndio anatabika, mimi sitabiki.
Kwa nini Jimmy anatabika utabiki?
Yes. Mimi nakuwa msanii. Yeye Jimmy anakuwa msanii. To the sometimes anakuwa director. To the sometimes anakuwa producer. Baadaye yeye anakuwa distributor. Kwa hiyo kazi tulifanyaga kazi moja miaka fulani 86 sijui ile Kifo Haramu ile. Katika ile sinema Kifo Haramu mimi nilikuwa naitwa jina langu lile katika ile sinema nilikuwa naitwa Anto. Anto, mimi adui kubwa Jimmy Sterling, Anto Kifo Haramu hiyo. Wakati ule hakuna CD, kuna VHS zile. Sasa tukachukua zile CD zile tukaenda tunasambaza Tanzania na Jimmy huyo huyo Jimmy wako huyu.
A plus.
Huyo Jimmy Chibasi wako huyo. Kufika Morogoro nikaona ishwi.
Weze imekuwa mechi.
Mazoezi kwa mechi. Nikamwambia wewe mzee, sikiliza. Ndugu yangu, sitaki sentano yako. Pambana. Pambana na hali yako. Tuligombana, akaniambia we dogo una roho ngumu. Nikamwambia kwenda zako we vipi? Kwenda rudi. Nikamwambia naondoka. Mimi nikarudi da. Yule jamaa.